Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na vijana wawili. Kwa sura bila shaka mtakuwa mnawatambua, lakini kwa ambao hamwatambui, acha niwatambulishe. Upande huu hapa wa kushoto, huyu anaitwa AIZZ Kitenge. Ni yule kijana ambaye alitrendi sana mtandaoni kwamba kwa kipindi kile alikuwa ni kijana wa miaka 21 ambaye aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka ikafikia wakaoana na mwanamke ambaye alikuwa na umri wa miaka 51 kama sikosei. By the way, walitrendi sana, lakini mwisho wa siku tuliona mahusiano yao yaliweza kuvunjika, mambo yalikuwa mengi sana, lakini mwisho wa siku leo tupo naye hapa, na mkono wako wa kulia ni kijana ambaye anaitwa Majaliwa. Huyu ni kijana ambaye mwaka 2021 kama sikosei, ni kijana ambaye alikutana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alimchukua kijana huyu na kumsimamisha mbele ya watu takribani zaidi ya 1000. Alimsimamisha na kumkumbatia kwa mahaba makubwa. Hii ilitokana na kile ambacho kijana huyu amekifanya. Ukimwangalia kwa sura anaonekana ni kijana mpole nini, lakini nakwambia huyu ndiye shabiki namba 1 wa msanii Diamond Platnumz. Huyu kwenye mwili wake amejaza tattoo 90% zote ni Diamond Platnumz. Kwenye mwili wake amechora sura ya Diamond Platnumz, amechora vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Diamond Platnumz pamoja na Wasafi. Mkononi mwake kuna tattoo ya Madangote, kuna tattoo ya Wasafi, kuna kila aina ya tattoo, lakini zote ni zinamhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa kipindi kile alipendezewa sana na kijana huyu na aliweza kumsimamisha akamkumbatia kwa mahaba makubwa, lakini akamkabidhi kitita cha pesa za Kitanzania 1 million. Mambo mengi sana yameweza kutokea hapa katikati, lakini cha kukufahamisha ni kwamba kwa sasa kijana huyu maisha yake hajawa mazuri kwa sababu kuchora kwake tattoo kwenye mwili wake, kujaza tattoo nyingi sana, hii imepelekea kuwa na ugomvi na ndugu zake. Hivi ninavyoongea na wewe amefukuzwa alipokuwa anaishi ambapo ni kwa mjomba wake. Ana mengi sana ambayo anaweza akatusimulia siku ya leo, lakini tuanze na kuwasalimia zeni, mambo mengine yatajulikana. AIZZ Kitenge, kwema?
Oe. Kwema.
Maisha anasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndo kama hivyo tunaishi, tuko salama, tunaishi. Ya, inshallah Mwenyezi Mungu.
Habari ya muda mrefu.
Safi. Ya.
Sawa, Majaliwa,
Fresh kama kawaida.
uko vizuri? Bado unatumia jina la Majaliwa Platnumz?
Ndio ndo jina langu sababu ndo nilipewa na Diamond Platnumz.
Sawa. Kwa hiyo ukiachana na Diamond Platnumz kukukumbatia, kukutambulisha kwa watu, lakini pia kukupatia pesa, kumbe alikupatia na jina.
Ndio alinipa jina la Platnumz. Kwa hiyo mimi naitwa Majaliwa Platnumz. Ndio.
Sawa. Pengine nimekutambulisha kwamba ni shabiki wa Diamond Platnumz, umejaza tattoo kwenye mwili wako. Mtu anaweza asielewe kwa sababu hazioni hizo tattoo. Unaweza ukavua shati watu wazione, wajionee wenyewe. Yes, mtazamaji, yes, huyo ndio Majaliwa Platnumz kama anavyoonekana. Amejaza tattoo nyingi sana za Diamond Platnumz. Unaona? Kuna tattoo za Wasafi, kuna tattoo ya Diamond Platnumz. Amejaza kila aina ya tattoo kifuani, kuna tattoo ni nyingi sana. By the way, huyu ndiye Majaliwa Platnumz, kijana ambaye amejaza tattoo kwenye mwili wake. Lakini kama nilivyo introduce mara ya kwanza, yuko na AIZZ Kitenge. Kwanza nataka kujua nyinyi wawili mmekutana vipi?
Huyu alikuwa ananiona mtandaoni kama ambavyo watu wengine walikuwa wananiona. So kuna siku alinipigia simu akanambia natumai naongea na AIZZ Kitenge, nikamwambia ya ndo mimi. Akanambia nimechukua namba yako mtandaoni, nahitaji kuonana na wewe. Nikamwambia uko wapi? Akanambia natoka Mbagala lakini sijui naenda wapi. Umeona? Nikamwambia sawa, mimi niko Buza, kama una uwezo wa kufika Buza njoo tuonane uweze kuniambia. Sawa. Akanambia poa. Ndo akawa amefika Buza. Kufika Buza nikawa nimekutana naye, nikamchukua nikaenda naye mpaka nyumbani. Kufika nyumbani ndo akaanza kunisimulia, akanambia mimi ndo Majaliwa yule kijana ambaye Diamond Platnumz alinisimamisha kwenye tamasha lake, akaniintroduce kama shabiki wake namba 1, Na nilivyotoka pale mahaba yalizidi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna pesa fulani niliyokuwa nayo nikaongezea na pesa ambayo nilipokea mshahara kwenye ofisi ya mjomba, kwa sababu alikuwa anakaa kwa mjomba wake na alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya mjomba wake. Kwa hiyo ile pesa niliyoipata nikaenda kuchora tattoo za Diamond na Wasafi mwili mzima. Kwa hiyo mjomba kupendezwa na kile kitu akawa amenifukuza. Mpaka dakika hii sina pa kuishi, sina pa kulala, na randa randa tu. Nikamwambia sasa mdogo wangu, mimi mwenyewe maisha yangu ndio vile ni magumu. Naishi kigumu sana, mimi nitakusaidia nini? Akaniambia bro, mimi cha msingi tu nipate sehemu ya kuweka ubavu wangu, mambo mengine Mungu atasaidia.
Mimi ni kulala.
Kulala tu. Sasa mimi nikapiga mahesabu bro kwamba mimi mwenyewe baada ya kupata matatizo ni watu ambao
Sawa, ngoja kwanza, hizi unaongea sana. Stop, tumsikilize na yeye kidogo, au sio? Majaliwa, kwa nini ulimtafuta huyu jamaa?
AIZZ mimi nafuatilia sana mtandao. Kwa hiyo huyu hapa nilikuwa nafuatilia sana kwenye mtandao. Kwa hiyo nikaona kuna watu wengi sana niliwatafuta, ila alonijibu ni yeye hapo. Akanisikiliza na akaamua kunisupport. Kama hivi nipo naye sasa hivi. Kwa hiyo ananisaidia vitu vingi sana, mimi namshukuru sana AIZZ. Kwa mpaka sasa hivi mimi niko hapa na naishi kupitia AIZZ, na mambo mengi sana yametokea na AIZZ mwenyewe ataelezea.
Sawa. Unavyosema unaishi, AIZZ anakupa support, kuna Mtanzania ambaye haelewi kwa sababu watu wakikumbuka Diamond Platnumz alikupa pesa 1 million. Unaona, kwa hiyo mtu wa kawaida hawezi kutegemea kwamba yule kijana ambaye alipewa milioni 1 na Diamond this time anaishi kwa kutegemea mtu. Mtu anaweza asielewe. Ile pesa ambayo ulipewa na Diamond Platnumz ilitumika vipi? Iliisha vipi?
Pesa nilipewa na niseme kwamba watu walikuwa wamenizunguka kipindi kile, afu nilikuwa niko mdogo. Kuna vingi nilikuwa sijavijua. Kwa hiyo niseme ndio hivyo tu, ishatokea, siwezi kuwalaumu. Unaona, ila sasa hivi mimi najitambua na mimi nachokiomba sasa hivi, kwa sababu AIZZ mzigo umekuwa mzito sana kwake, kwa sababu familia yake inamtegemea na kuna watu wengi sana wanamtegemea. Umeona? Kwa hiyo naomba sana Diamond anisupport, aweze kunisaidia mdogo wake.
Kabla hatujafika mbali, ile pesa ulipewa kweli au zilikuwa ni drama?
Pesa alinipa kweli Diamond
Kiasi gani?
shilingi milioni 1.
Sawa. Iliisha vipi?
Pesa iliisha pesa ile iliisha. Kuna watu nilikuwa nao ambao ni wakubwa zangu ambao walikuwa wananisimamia. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Tulifungua ofisi, baadaye mimi nikawa naumwa. Unaona? Nilifungua ofisi ya cover za simu. Nilipokuwa naumwa mimi, ikabidi ofisi ile niuze. Umeona? Maana nilipopata pesa sikuweza kufungua ofisi kubwa kwa sababu pesa ilikuwa haitoshi. Unaona? Na mpaka sasa hivi mimi niko hapa namtegemea ndugu yangu AIZZ hapa. Unaona? AIZZ ana mambo yake ya muziki anafanya, na kuna vitu vingi sana anavifanya, na ukiangalia na mimi hapa majukumu, mzigo unazidi kuwa mkubwa sana kwa upande wake. Umeona? Kwa hiyo mimi nakushukuru sana ndugu yangu AIZZ kwa kunifikisha mpaka leo hii hapa. Namshukuru sana Mungu, mimi ni mzima. Umetoa hela yako ya kwenda kushuti nyimbo yako, umeendelea kunitibisha. Ndugu zangu ndo kama hivyo wamenikataa. Unaona? Na mimi namuomba sana Diamond, kama nasikia interview yangu hii hapa, mdogo wake mimi sina mwingine wa kunisaidia kwa sasa hivi, umeona? Na Wasafi kwa pamoja, kila mtu ambaye amemzunguka Diamond, umeona? Kama ananisikia aweze kunisupport ili niweze kufika mbali zaidi.
Majaliwa, kipindi ambacho Diamond Platnumz amekutambulisha kwa Watanzania, amekupandisha jukwani, kukumbatia maba mengi. Tunakumbuka alikupatia pesa milioni 1 kama ulivyosema. Watanzania wanataka kujua ile pesa ambayo ulipewa na Diamond Platnumz iliishia wapi, lakini pia maisha yako baada ya pale ikaweje? Maana umekuwa uonekani, kimya kimekuwa kingi sana.
Diamond kweli alinipa hela shilingi milioni 1. Nilienda nikafungua ofisi, ila biashara ilikuwa nzuri, umeona? Ikawa imekufa ile biashara, nikabidi nirudi nyumbani kwa mjomba wangu Mbagala. Nikawa naishi kwa mjomba wangu, umeona? Nilivyoendelea kuishi kwa mjomba, kuna kazi alinipa mjomba nikawa nafanya. Nilipopata hela nikaenda nikaongeza kuchora tattoo pia za Diamond. Mjomba alipokuja kuona, maana nilikuwa najificha ficha, alipokuja kuona akanifukuza nyumbani kwake, umeona?
Nikawa sina sehemu ya kwenda. Kuna marafiki zangu nilikuwa natafuta ambao nilikuwa nao pia wakawa wamenipunguza. Ikabidi nimtafute ndugu yangu AIZZ. Umeona, maana nilikuwa namuona tu kwenye mtandao nikasema ah, huyu ni mwanangu anaweza kanisaidia. Kweli akaniambia njoo sehemu fulani Buza. Nikaenda nikakutana naye mpaka sasa hivi ndo naishi naye AIZZ. Umeona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ile pesa ambayo ulipewa na Diamond mwisho wa siku iliisha katika mazingira ya kufanya biashara. Ukarudi kwa mjomba, ukawa unaishi kwa mjomba. Kwa mjomba hela ukapata ukaongeza tattoo tena.
Ndio maana Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Na mimi niseme kwamba ndoto yangu mimi ni Diamond yani, na ni mtu ambaye namkubali sana, nakubali kitu anachokifanya. Umeona? Kwa hiyo sijui hata nisemeje yani.
Baada ya biashara yako kuanguka, kwa nini pesa ambayo uliipata ukufikiria labda ujiinue kibiashara, ukaenda moja kwa moja kuchora tattoo? Ina maana pesa hiyo ukaitekeleza kwenye tattoo. Kwa nini?
Yani mimi nilichokuwa nakifikiria, mimi natamani yani kila sehemu ninayopita mtu akiniona tu, yani akiniona tu mimi awe kama amemwona Diamond. Maana kila sehemu yangu atakoniangalia aone kitu cha Diamond.
Unamtambulisha Diamond.
Ndio mimi niseme kwamba mimi ni ambassador Diamond, ambayo tuseme kwamba tusijasajiliwa kuwa ambassador kwa Diamond. Ila mimi ni mtu ambaye namkubali sana Diamond. Na Wasafi na kila kitu kinachomzunguka Diamond mimi nakikubali. Ndio maana nimechora tattoo za Wasafi, za Mama Dangote, za wasanii wote wa Wasafi. Umeona? Ni kitu ambacho nakikubali sana na tuseme tu ndo ndoto yangu yani. Umeona?
AIZZ Kitenge, ndugu yako umemsikia?
Yeah. Nimemsikiza vizuri sana.
Baada ya biashara yake kuanguka, akarudi kwa mjomba, mjomba akampa kazi, mambo yakaenda. Alipopata hela hakufikiria kwenda kuinua biashara yake, akaenda kuongeza tattoo ya Diamond.
Unajua nikwambie kitu. Kuna kitu kwenye maisha, kuna kitu kinachoitwa mapenzi au mahaba. Mahaba yakizidi kwenye jambo lolote unaweza kufanya kitu chochote. Tumeshuhudia watu wengi, huyu sio wa kwanza. Tumeshuhudia watu wengi mahaba anazidi, wanafanya maamuzi ambayo jamii inaweza kuchukulia tofauti, lakini ndani ya moyo wake anapata furaha. Ndio maana mimi nilivyompokea sikutaka kuangalia kwamba amefanya vibaya au amefanya vizuri. Mimi nilichofikiria ni kumsaidia tu, kwa sababu si binadamu tumeumbwa kusaidiana, kama vitabu vya dini vinavyosema kwamba mwenzako anapopata shida msaidie, msapoti, baadaye akiwa na maisha yake unamwacha anaenda zake kufanya maisha yake.
Sawa.
Yeah.
Kabla hujafika mbali, wewe una tattoo ngapi kwenye mwili?
Sina tattoo yoyote ile, sina.
Unafikiria lini utachora tattoo kwenye mwili wako?
Sijawahi kufikiria kuchora tattoo kwenye mwili wangu kwa sababu sio kitu ambacho nakifikiria kukifanya. Yeah. Kila
Mwangalie jirani yako.
namjua, sina kaa naye. Namjua vizuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu kwenye maisha yake ana dream yake. Kila mtu kwenye maisha yake ana kitu anachokipenda, anachokifikiria, ambacho anatamani akifanye. Yeah. Kwa hiyo kwa Majaliwa swala tattoo kwake ni kawaida, na kama unavyojua anampenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameona sehemu ya mwili wake aweke tattoo za mwili wake. Yeah, kwa hiyo siwezi kumlaumu, siwezi kusema amefanya kitu kibaya. No, ni mapenzi yake. Usimwingilie mtu kwenye mapenzi, usimwingilie mtu kwenye mahaba yake ya kupenda kitu fulani, hapana. Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu anavyovipenda na ameamua kwa kuwa anampenda Diamond isiishie tu moyoni, niweke hadharani kabisa, nichore tattoo zake, umeona, ili hata jamii inayonitazama ijue kabisa mimi nampenda. Na ukiangalia mwili wake mzima, kwenye moyo wake kuna picha Diamond, huku kuna EP ile ya 4 nini, Wasafi, Mama Dangote, umeona, Wasafi Media, amemchora mpaka Zuchu, umeona. Kwa hiyo hayo ni mahaba makubwa,
Kwa hiyo mwili wa jamani ni ramani ya Wasafi.
ni amani ya Wasafi Media. Yeah. Kwa hiyo siwezi kumlaumu, ni kitu ambacho anachokipenda yeye. Mimi kwenye nafasi yangu ni kumsaidia kuhakikisha yuko kwenye usalama, akiumwa nimsaidie, apate sehemu ya kulala, apate chakula, tukipata tule, tukikosa tulale, yeah. Lakini hao mengine anabaki yeye mwenyewe anajua na maisha yake na Mungu wake. Yeah.
Sawa. Hebu orodhesha wewe ni msaada upi ambao unamsaidia Majaliwa?
Majaliwa Anaishi nyumbani kwangu na siongee kwa nia mbaya, lakini mpaka dakika hii bado hajajipata hata kwenye swala la chakula, si unajua. Kwa hiyo mimi najitahidi kuhangaika kidogo nachokipata tunakula naye ya, na kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nimeachia nyimbo. Unajua mimi ni msanii pia, japokuwa sijapata nafasi, nilikuwa nimeachia nyimbo. Kwa hiyo kiasi kidogo ambacho nilikuwa nimekitenga kwa ajili ya kupromote nyimbo yangu na kufanya video, ndugu yangu alipata matatizo kidogo, aliumwa, au sio? Kwa hiyo nikawa nimempeleka wapi? Nimempeleka hospitali ya Temeke, akawa amelazwa kama siku 5, umeona. Kwa kile kiasi changu ikabidi sasa nishughulikie masuala ya hospitali, na kama unavyojua mimi nilikuwa naye hospitali.
Yaani pesa zako wewe ukamshughulikia ndugu yako.
Niliamua nimshughulikie kwa sababu naishi naye na ameumwa, nisingeweza kumkataa, si unajua.
Ni pesa ya kufanyia video.
Nilikuwa ni pesa kufanya video na kuipromote nyimbo yangu, kuipush nyimbo yangu kidogo. Kwa hiyo nikaamua kumtibia ndugu yangu. Pia vile vile kama unavyojua hospitali nilikuwa naye. Kwa hiyo nilikuwa sihangaikia hata masuala ya chakula. Kwa hiyo ile pesa nilikuwa nanunua chakula, tunapata kula na nini. Kwa hiyo nikajikuta paka anatoka hospitali ile pesa imeisha. Kwa hiyo nikashindwa kutengeneza video, nikashindwa kupromote nyimbo yangu. Lakini ukimsaidia mtu kwa moyo wote Mbengo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Sio paka yeye anilipe. Mimi sifikiri anilipe. Nimesaidia kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu yake yeye, ni kwa sababu ya Mungu. Kwa vile mimi mwenyewe naishi kwa kusapotiwa na watu. Yeah.
Sawa. Kipi kimewaleta mbele ya Watanzania siku ya leo?
Kimecholeta mbele ya Tanzania kwanza ni mimi kuongea na ndugu zake Majaliwa popote pale walipo, wamsamehe. Dunia ina mambo mengi, dunia ina changamoto nyingi, wamsamehe Majaliwa, umeona. Na pia vile vile wajua kabisa mimi ndo naishi naye. Ya so kesho na kesho kuta itokee tatizo ije kwa usumbufu, hapana. Vyombo vya habari vyote vijue na watu wote wajue. Mbali na kumsamehe, pia uongozi wa WCB au Diamond Platnumz mwenyewe, Mkubwa Fella, Sallam SK, kuna watu wengi pale, kina Don Fumbwe, kina Babu Tale, wajaribu kumzingatia na kumtazama kijana kwa sababu amepata matatizo kwa ajili ya Diamond Platnumz, kwa ajili ya mapenzi ya Diamond Platnumz, na sio mbaya, sio kesi, ni mapenzi. Sema ndugu zake Majaliwa walichukulia tofauti. Kwa hiyo wajitahidi kumsupport, kumzingatia. Yeah.
Pengine udadavue kidogo ukisema amepata matatizo kwa ajili ya Diamond Platnumz, kwa ajili ya Wasafi. Pengine kuna Mtanzania ambaye kichwa chake ni kigumu kama changu. Ni matatizo yapi ambayo ameyapata kwa sababu ya Diamond Platnumz au Wasafi?
Ukiangalia chanzo cha yeye kufukuzwa na ndugu zake, au sio, na kulandalanda mtaani mpaka pale pokutana na mimi, ni kwa ajili ameweka tattoo za Diamond Platnumz mwilini mwake, za Wasafi, yani amechafua mwili mzima tattoo za Wasafi na Diamond Platnumz kiujumla, au sio? Kwa hiyo alivyonihadisia yeye kwamba pale kwa mjomba wake ni watu wa dini, umeona, kwa hiyo hawakupendezwa na jambo alilofanya kijana, kwa hiyo akawa amemfukuza. Ndio maana mimi nikaweza kusema kwamba amepata matatizo kwa ajili ya mapenzi yake kwa Wasafi Media, kwa Wasafi kwa ujumla, WCB, Diamond kwa ujumla, hasa Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo wajitahidi kumsaidia, kumsupport, waangalie the way jinsi watakavyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba ndugu hawajapendezewa na namna ambavyo yeye kachora tattoo za Diamond. Wamemkataa na kumfukuza.
Yeah, ndugu hawajapendezwa na hili swala. Ilikuwa ni swala la kukaa naye na kuongea naye na kumuelewesha, au sio? Bana ni 1 2 3 na hivi na hivi, kusameheana. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tusameheane, sisi ni binadamu, au sio? Lakini ndugu zake hawakuweza kufikia huko, wakawa wamemfukuza. Wamsamehe kijana. Yeah.
Majaliwa, kwa hiki ambacho umekifanya wewe cha kuchora tattoo, kujaza tattoo mwili mzima za Diamond Platnumz, do you think wewe uko sahihi?
Mimi cha kuongea na tulishindana wapi? Mimi mjomba kwanza aliniambia kwamba futa hizo tattoo ili endelee kuishi hapa kwangu. Mimi nikamwambia siwezi kufanya hicho kitu na kiwezi kutokea kwa sababu mimi Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Umeona? Kwa hiyo nilimwambia mimi nitatoka hapa, nitaenda kupambana ninavyoweza. Kama Mungu atanijalia mimi, na mimi kila mtu ana fungu lake. Na sio lazima mimi kila siku nikae hapa kwako. Kama umenichoka kwa sababu ya tattoo, basi mimi nitaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Umeona?
Kwa hiyo mjomba alikuwa na option ya kukusamehe, lakini kama utafuta tattoo za Diamond.
Ndio ilivyokuwa hivyo. Umeona, ila nikamwambia mimi siwezi kufanya hicho kitu. Umeona? Maana nimepitia mambo mengi sana mpaka kufika kuchora tattoo zote hizi hapa nimetumia hela nyingi, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu Diamond ni mtu ambaye namkubali na mimi sijawahi kuchora tattoo ya Diamond kwa sababu kwa sababu kwamba mimi nachora tattoo hapa ili Nitapata kitu baadaye kwa Diamond. Mimi namkubali sana brother Diamond, na mimi hizi hapa nitabaki nazo mpaka siku yangu ya kufa. Nitazikwa na tattoo zangu za Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye namkubali. Mimi nateseka ndio huku mtaani, na namshukuru Mungu kwa kukutana na AIZZ, umeona? Kwa hivyo yani, ila mimi nachomomba mjomba tu anisamee kama nimemuuzi, na yote ambaye nimemuuzi anisamee, ila hichi ninachokifanya mimi ni mapenzi yangu mimi kwa Diamond Platnumz. Namkubali sana, nakubali pia Wasafi. Namshukuru Mama Dangote kwa kutuletea Diamond. Sina kingine cha kusema.
Hauhisi kwamba kujaza tattoo kwenye mwili wako kunaweza kukakupotezea fursa zingine ambazo pengine ulitakiwa uzipate kwenye maisha yako?
Cha kwanza niseme kwamba mimi nachokiamini na nachokiamini mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Umeona? Mimi naamini kwamba hichi ninachokifanya mimi ikitokea fursa yangu mimi ya kufanikiwa kimaisha kwa hivi nilivyo itatokea. Na kama haijapangwa kutokea haiwezi kutokea, kwa sababu kila kitu anapanga Mungu. Umeona? Mimi naamini Mungu yupo na yupo kwa ajili ya kila mtu. Umeona? Kama Mungu hayupo na wewe, basi wewe sio binadamu, wewe ni marehemu tayari. Umeona? Ndio hivyo.
Ni mara ngapi umeonana na Diamond Platnumz face to face?
Diamond nimekutana naye mara nyingi. Nimekutana sehemu nyingi sana, ila alini promise ataniita tutaongea, na nikakubali, ila nasubiri tu siku yoyote Diamond akinipigia simu nitaenda tutaongea naye. Mimi kuna vitu vingi, vingi sana natamani kuongea naye Diamond, kwa sababu
Hujajibu swali, ni mara ngapi umeonana na Diamond Platnumz?
zaidi ya mara 5.
Sawa. Mara ya kwanza wapi, mara ya pili wapi na mara ya tatu wapi?
Mara ya kwanza tulikutana Kawe, Tanganyika Packers. Mara ya pili
Nyumbani kwake.
ilikuwa Tanganyika Packers. Mara ya pili ilikuwa kwenye show Masaki. Mara ya tatu ilikuwa Wasafi pale. Mara ya nne Mlimani City. Mara ya tano ilikuwa juzi hapo kwenye show Zakiam.
Na hizo mara zote ambazo mlikuwa mnaonana, ni wewe ulikuwa unamuona au yeye na wewe mnaonana na kusalimiana?
Mimi ndo nilikuwa namuona Diamond, na kwa sababu nikienda kwenye show nakaa VIP, umeona? Ila mimi nikimwona Diamond nakuwa na furaha sana kwenye moyo wangu yani. Kwa hiyo akiwa anajiandaa kwenda kwenye kuperform, mimi siwezi kumfuata Diamond kwamba nimsumbue, kwa sababu kuna kitu kingine anakifikiria kwa ajili ya kufurahisha wananchi. Umeona? Na mimi ni shabiki wake, na mimi najua ni shabiki wake. Hata kama nateseka mimi siwezi kusema kwamba mimi ni kimbilie moja kwa moja Diamond nimwambie na shida fulani. Haiko hivyo. Umeona? Na mimi ninachokifanya ni mapenzi tu kwa Diamond, namkubali sana basi. Umeona? Kama kuna chochote ambacho anaweza kunifanyia kwa sasa hivi, kwa sababu mimi sasa hivi naishi maisha magumu sana. Umeona? Kama alivyosema ndugu yangu hapa, alitoa nyimbo yake, hela yake ya kushuti, kanipeleka mimi hospitali Temeke pale, nimetibiwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaishi hivyo yani. Mimi namshukuru sana mshikaji AIZZ, umeona?
Na ulishia kupata nafasi ya kuongea naye sasa Diamond Platnumz face to face?
Nakumbuka Mlimani City ndo alinifuata, tulikuwa tupo tunaangalia video za EP ya 4. Alinifuata akaniambia nitakuita tuongea. Hicho tu ndo alichoniambia. Nikamwambia nitashukuru sana ukinipigia simu au ukinitumia watu waniite, au nikipigiwa simu na watu wako Wasafi nitashukuru sana. Ila mpaka leo hajatokea kwa sababu yupo busy anaandaa albamu na anaandaa vitu vingine. Unaona, niko hivyo yani.
Diamond Platnumz ana namba yako ya simu?
Sidhani kwa sababu mimi nilipokutana naye alinipa namba, nilimpa na Don Fumbo namba yangu. Akanicheki ndo na namba zake Don Fumbo na watu wengine wa Wasafi. Yeah.
Ni msaada gani ambao unautaka kutoka kwa Diamond Platnumz?
Kwa sasa hivi nachohitaji kwa Diamond, kikubwa nachokihitaji kwanza ni kukutana naye Diamond Platnumz. Ndio nachokihitaji kwa Diamond. Na
Ulikutana naye mara nyingi bwana, umesema mara tano. Hebu saizi hebu nyoka tu ni kitu gani unakitaka, sababu kukutana umekutana naye zaidi ya mara tano na unaonana naye. Sawa, ukipata nafasi ya kuonana naye ni kipi kikubwa ambacho nataka kufanyia? Kwa sababu mtaani watu wanakukataa, ndugu jamaa na marafiki wanakukataa, ni wachache ambao wanakupokea. AIZZ ameamua kupokee na akuhifadhi kwa sababu yeye ya imani yake.
Wewe sasa ukipata nafasi nyingine, golden chance ya kukutana na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena, au hata kama hujaonana naye, kama ataiona hii video, unataka kitu gani Diamond Platnumz akufanyie?
Nachokihitaji kwa Diamond kikubwa, nachokihitaji kwake kwamba mimi niko na idea ya kutengeneza dread.
Tengeneza,
Dread hizi hapa hizi. Ila sina saloni, sina sehemu ya kufanyia kazi.
akutafutie sehemu ya kufanyia kazi, akutafutie sehemu ukaajiriwe, au akuwezeshe uwe na sehemu yako ya kutengeneza dread.
Yaani hata kama ikitokea kwamba mimi ameniombea kazi sehemu, ashinde kunifungulia saloni, ila kama itakuwa iko nje ya bajeti zake, nipate tu kazi yani. Unaona? Hata kama kuna yoyote shabiki mwenzangu wa Diamond kama ana saloni nini, mimi naweza kufanya vizuri kazi.
Tengeneza dread.
Ndio.
AIZZ, una jambo gani?
Nachoweza kumwambia ndugu yangu hapa kwamba labda nichukue nafasi yake Bwana Majaliwa, si ndio hivyo? Kwa sasa hivi unahitaji msaada wote ili uishi vizuri. Si unajua? Kwa vile mimi mwenyewe AIZZ naishi kiugumu sana. Kwa hiyo na huyu anaishi kiugumu kama anavyoishi mimi, kwa sababu anaishi nyumbani kwangu. Kwa hiyo atakapokutana na Diamond Platnumz, kwa sababu nahisi hizo mara tano alizokutana nazo, kwa hiyo anakutana kwenye mazingira ya show na nini, kwa hiyo yuko busy kidogo, unajua. Lakini kwanza sasa hivi akutana naye kimazungumzo, na atakapokutana naye Diamond ni mtu ambaye ana nafasi nyingi sana za kumsaidia mtu. Sio paka kwenye dread, sio paka kwenye nini. Amwangalie nafasi yoyote ambayo bwana Majaliwa ataishi vizuri, atafanya mambo yake, jambo lolote tu nje ya dread zake bro.
Kwa inaweza ikawa nje hata dread zake. Kama ni kwenye dread ni sawa, lakini hata nje sawa.
Ni sawa, lakini sehemu yoyote tu amtafutie sehemu tu, kwa vile ni fansi wake namba moja na anaishi maisha magumu kwa ajili ya upendo wake kwa Diamond. Kwa hiyo na Diamond ajaribu kuonyesha mahaba yake kwa shabiki yake, kwa amtafutie nafasi yoyote tu dogo aishi vizuri. Kwa sababu kuchora tattoo za mtu mwili mzima Bwana Mbengo ni jambo la hatari na ni mahaba makubwa sana. Kwa hiyo
Sio kitu kidogo.
sio kitu kidogo.
Wewe ulikuwa na jimama lako hukuchora hata tatu yake hata moja.
Sikuwa na jimama bwana, mbona nirudisha nyuma Mbengo? Nilikuwa na mahusiano na mwanamke kidogo alinipita umri. Sikuweza kuchora tattoo, na kwa sababu mimi sina mapenzi na tattoo. Yeah.
Okay. Sawa. AIZZ Kitenge, umezungumza kwamba hapa ndugu yako aliumwa, ukampeleka hospitali, ile pesa ya video nini na nini ikashindikana. Ni nyimbo gani ambayo ulitaka uifanyie video lakini kwa bahati mbaya mambo yameingiliana?
Kuna nyimbo nilitoa inaitwa Nipende. Nilikuwa nimezungumzia ndoa au mahusiano yale ya kindakindaki, true love tunasema kwa Kiingereza. So mahusiano ya kuchukuana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutoa ushauri kwamba japokuwa mwanaume wako hana hela au ana hela, usimpende kwa hela zake, mpende kama yeye. Au ana maisha magumu, usiangalie changamoto zake, mpende kama yeye, mpende mwanaume wako, mfanye naye maisha. Ya, ukienda YouTube ukiandika AIZZ Kitenge Nipende, itakuja ngoma utaisikiliza. Ni ngoma nzuri sana. Naamini nikijipanga tena, nikijitafuta, nikipata hela video, nitatengeneza video nzuri, na nikipata hela kuipa nguvu kidogo nyimbo, nitafanya hivyo. Itamfikia kila mtu na Watanzania wataenjoy, na itakuwa ni shule kwenye maisha ya mahusiano au maisha ya ndoa ya kila Mtanzania na mtu ambaye yuko nje ya Tanzania. Yaani kila mtu ambaye nyimbo itamfikia itakuwa ni somo kwake, kwa sababu ile nyimbo ukisikiliza ni kama unakuwa uko darasani. Yeah.
Okay. Sawa. Majaliwa, na kitu gani labda cha kushare na Watanzania?
Cha kushare, mimi nashukuru kwa yote atakayesikiliza interview yangu leo. Na pia niendelee kumshukuru ndugu yangu AIZZ.
Sawa. Unamshukuru ndugu yako AIZZ. Kabla tujafika mbali, una habari kwamba ndugu yako alikuwa na kwenye mahusiano na mama ambaye jimeenda, una habari hiyo?
Hajawahi kuniambia.
Lakini ushawahi kuona?
Niliwahi kuona mtandaoni ndio, ila hajawahi kunionyesha huwa na mke wake wala nini.
Okay.
Ndio.
Sasa isije kaa ndugu yako naye akakupeleka kwenye machaka hayo.
Ilitokea na sidhani kama inaweza kaja kajirudia, kwa sababu sasa hivi najitafuta upya. Yeah, kama ulivyoona ni changamoto ilitokea kwenye maisha yangu na ilinipa hasara kubwa. Na mpaka dakika hii naishi kwa kupambana sana kwa ajili ya ile changamoto. Ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, labda kwa ajili nionyeshe njia fulani, labda utapita hapa hizi utatokezea pale, lakini ya ni maisha jinsi yalivyo. Lakini ndugu yangu hamna, siwezi kumpeleka.
Sawa, endelea.
Mimi ndugu yangu huyo hapa amebadilika sana kwa sasa hivi. Anafocus sana na muziki wake.
Na mimi nazidi kumwombea Mungu, maana anachokipata yeye na mimi nachokula hicho hicho. Na sasa hivi ndo tuseme ndo hivyo yani kazi zake tuseme kwamba haziendi sana kwa sababu yuko busy sana na mambo yake mengine ya muziki, anashindwa kwenda kazini kutafuta nini. Kwa hivyo mimi naomba tu watu wamsupport AIZZ Kitenge na achane na maji mama mjini.
Yeah.